Ikiwa ni Mei 7 hapo jana, kuna habari iliyo make headline kwa kasi hadi hivi leo huko kwenye mitandao ya kijamii, pia katika vyombo vya habari kama vile magazeti, radio na TV. Pia ukiachilia mbali tu vyombo vya habari, pia kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook na Instagram, vile vile Twitter, kumekuwa na sitofahamu nyingi kuhusu Askofu Josephat Gwajima. Hii inamhusisha askofu wa kanisa la Ufufuo ndugu Josephat Gwajima ambaye amehusishwa kwenye video inayosambaa hadi hivi sasa ikimuonesha askofu huyo akiwa anafanya mapenzi na mwanamke asiyefahamika. Lakini pia ikumbukwe Bwana Josephat Gwajima ni mchungaji, pia ni askofu, lakini vile vile ana familia, ana mke, pia ana watoto. Sasa kitu kama hicho katika jamii sio kitu kizuri sana kujirekodi ukiwa unafanya mapenzi au ukiwa unafanya uchafu kama huo, alafu pia ukauposti. Hatuwezi jua labda ni yeye aliuposti katika mitandao ya kijamii au ni nani alofanya hicho kitendo. Lakini hadi hivi sasa ninavyoongea na wewe, taarifa zimeshafika kituo cha polisi. Pia Bwana Josephat Gwajima ameombwa afike katika kituo cha polisi husika alichopewa taarifa. Hadi hivi sasa ninavyoongea na wewe, hizo video bado zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyojua pia sisi binadamu so yani hatujakamilika, kila mtu ana yake anayoyawaza, pia kila mtu ana yake anayoyafikiria. Kwa hiyo hamna mtu unaweza ukamzuia kuziposti hizo video, lakini ikumbukwe akiwa kama Askofu Gwajima kuna watu wapo nyuma yake, pia kuna waumini wake wengi sana wale mitazamo tofauti, pia kuna watu wengi sana ambao wana inspire katika hiyo nafasi aliyopo kama askofu hivi sasa. Pia ndugu zangu, kama tunavyofahamu, Waswahili wanasema hakuna binadamu aliyokamilika. Pia watu wengi wanafikiri kuwa mtu akiwa mtumishi wa Mungu au akiwa na vyeo katika utakatifu, basi ufikiri mtu huyo hatendi dhambi kama binadamu wengine. Lakini ukweli ni kwamba wengi wao huwa na madhambi ya kutisha zaidi ya pengine kuliko hata wale wapagani ambao hawajaokoka au ambao hawamjui Mungu. Lakini vitabu vingi vya dini vinatufundisha kuwa tusijaji, tusije tukahukumiwa. Pia hao hao wanaohitaji au wanaojiita wachungaji na watumishi, wengi wao wana madhambi, pia wanafanya madhambi ya kutisha. Ndugu zangu, ukiacha nguvu za giza ambazo anazotumiwa kushiriki mchungaji Gwajima, leo kakwaa skendo nzito za kufanya mapenzi na kujirekodi akiwa kitandani akifanya uzinzi na mwanamke asiyojulikana. Kweli Mungu wa Makonda anajibu kwa wakati. Huyu baba alijua kumtukana na kumdhihaki Makonda, leo uchafu wake wote uko nje nje. Sasa sijui atakwepea wapi sura yake. Ikumbukwe kuwa juzi juzi tu walipatana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Makonda na kukumbatiana, lakini sidhani kama kikweli hiyo roho ilikuwepo juu yake au labda ni shetani alimtokea hadi kufanya machafu yote hayo, ikiwa yeye ni askofu na pia ikiwa yeye ni mchungaji. Kumbuka kwamba nyuma yake kuna watu wanamfuata. Fikirike kwamba familia yake itamchukuliaje au watoto wake wakiziona hizo video chafu watamfikiriaje? Kweli haileti picha nzuri mbele ya watoto wako, ikiwa kama wewe ni baba wa familia, ikiwa kama wewe ni mzazi wa familia unaotegemewa pale nyumbani, ukafanya uchafu wako alafu pia ukaweka mbele ya watu. Lakini Askofu Gwajima amekana kuhusiana na tuhuma hizo za kuposti uchafu huo kwenye mtandao. Vile vile pia mchungaji huyo Gwajima leo ameomba kukutana na waandishi wa habari, ameomba kufanya mkutano na waandishi wa habari. Sasa je, hatujui ni kitu gani anaenda kuwaeleza waandishi wa habari? Je, anaenda kuomba msamaha kwa kitu alichokifanya au je, labda anaenda kuambia kitu gani waandishi wa habari? Sisi yote hatujui, labda tupate taarifa kutokea kwa hicho kikao kitakachokuwepo hapo. Mambo yatakayojiri yote tutakuletea hapa hapa. Vile vile usisahau kusubscribe, pia kulike na kucomment ili uweze kupata habari zetu kemkem, habari motomoto.
Basi hapo tayari, hii tayari. Hii tutafute habari sasa, habari nyingine sio habari nyingine sio.